Leo tunaangalia maisha ya anayebeba agano. Agano ni makubaliano, lakini nimewaambia ni kwamba kuna mtu ambaye anabebeshwa lile agano, na unapolibeba lile agano kuna maisha ambayo utayapitia. Sasa kuna wengine mnanitazama, Bwana amewateua kwa ajili ya familia zenu, aidha kuinua familia zenu kiuchumi au kiroho, au umepewa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maisha ambayo utayagundua unaishi. Sasa ukijua yanakuwaje, itakusaidia usikate tamaa. Kuna baadhi yenu hapa mnanitazama, ni wewe peke yako umechomoka kwenye familia yenu kielimu. Yaani ukiwatazama wengine wote, ukirudi nyumbani, yani usipokaa sawa sawa, unaweza kupewa shikamoo na mjomba wako. Maana wewe ndio umetokeza. Hawajawahi kuona kitu kama hicho. Kuna wengine sio kutokeza kiuchumi, lakini unatokeza kiroho. Mtaona leo jinsi ilivyo. Kuna watu wengine tu kwenye familia yenu, Mungu ameamua kwamba ndio sehemu yake ya kupitishia nguvu zake za kiroho hapo. Kwa hiyo ni agano la Mungu linapitishiwa hapo. Sasa kuna maisha ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo ukiyaelewa mapema yatakusaidia sana usipate stress. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 fungu la 2. Maandiko yanasemaje kwa wale ambao mnaona hapo ikiwa yameshawekwa tayari? Au boriti imewazuia? Nami nitafanya nini jamani? Nami nikafanya nini? Ngoja kidogo. Kuna kitu hakijakaa sawa. Nadhani kwenye PowerPoint aliyeweka huenda kuna kitu fulani ambacho hakijakaa sawa. Nahitaji niwarekebishie ili msije mkakosea kwenye kuandika. Ni Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30. Nafikiri hapa kwenye kufanya transfer ya mambo ya PowerPoint kuna saa Windows na Mac wanachanganya mada. Kwa hiyo utafuata zaidi kile nitakachokuwa nakisoma direct ndio utakiandika, ili kama kipishana na alichokinukuu pale juu utafuata kile ambacho nimekisema. Ezekiel 22 fungu la 30 nasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kuna yote kati yetu ana Biblia ya Good News hapa? Good News Bible. Au Biblia yote ya mkoloni? Hakuna. Chuo kikuu. Hakuna hata moja. Hata Revised Standard Version. Ziko wapi sasa? Ndio mkoloni huyo. Mkoloni wetu nani? Ni Mwingereza. Haya, twende. Fungua hiyo Ezekiel 22:30. Kuna lugha fulani natamani uweze kuisikia hapo. Alafu utaniambia kwamba uko kwenye version gani ili tuweze kuiweka sawa sawa. Hiyo version yako ulionayo. 22:30 Ezekiel.
Hii ni King James Version.
Sawa sawa.
And I will sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it, but I found none.
Kuna gap limetajwa hapo. Kwamba Mungu anaona kuna gap lipo au kuna uwazi. Sasa Mungu anasema katika huu uwazi ambao nimeuona kuna hatari ya kuharibu, ila natafuta mtu ambaye ataziba hilo gap, ataziba huo mwanya ili nisiharibu nchi. Unaposikia neno nchi, wewe iondoe katika lugha ya nchi, ilete kwenye familia yako. Kuna vitu kwenye familia yako tumejifunza hapa vizuri kabisa, vimetoka huko, vingine huvijui, viko hapo. Lakini Mungu anasema nikipata mtu mmoja kwenye hii familia, nikapata mtu mmoja kwenye huu ukoo ambaye atakiri kunitambua mimi, atakiri kunifahamu, yale mabaya ambayo yangepata ukoo huu kama matokeo ya ibada za sanamu yataepushwa. Lakini Mungu anasikitika kwenye Ezekiel 22:30 ya kwamba sikuona. Kwa hiyo kuna baadhi ya familia, kuna baadhi ya koo Zinapita kapa bure. Kila Mungu akiangalia sema kuna vitu viko pale vinakaribia kuharibu hii familia. Natamani mtu ainuke mmoja, mmoja tu katika familia. Sitaki wengi. Mungu anasema nataka mtu mmoja kwenye huu ukoo, mmoja tu ambaye atakiri kunitambua, ambaye atakiri kuniita mimi, ataingia kwenye maombi. Maombi yake atakayofanya mimi nitamtumia huyu kama sehemu ya kuokoa ukoo mzima. Huyu mtu wa namna hii ni mbeba agano. Warumi 9:13. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Angalia hapo wanazaliwa watoto ambao jana nimeongea habari zao hapa mkiwa mnasikia vizuri. Wamezaliwa watoto wawili, mmoja ni Yakobo na mwingine ni nani? Esau. Na mnakumbuka kwa mila za kwao hawa mabwana wa Wayahudi, ni watu wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, Waisraeli, Waebrania, Waarabu, mtoto wa kwanza ndiye mbeba agano la familia. Ni kawaida kabisa, ndivyo inavyokuwa. Hiyo ni mila ya kwao. Ndio sababu katika habari ya kuacha urithi, Musa alivyokuwa anaelezea watapewa urithi watoto namna hii, watapewa hivi, anasema lakini mzaliwa wa kwanza atapewa double portion, mara mbili. Kwa nini? Yeye ana majukumu mengi ambayo anayabeba. Wengine pia nyinyi ni wazaliwa wa kwanza hapa. Nawapa pole sana. Mzaliwa wa kwanza ana majukumu mengi kweli kweli ya kutosha. Ijapokuwa sio wote waliozaliwa kwanza ni wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kwa namba moja ya changamoto alizonazo ndio wazazi wako wanaanza kujifunza kulea. Yaani kwa hiyo wanajifunzia kwako. Wa pili akija washajua makosa mengi, wamejirekebisha. Kwa hiyo wana nafuu sana. Watatu akija wameshajifunza kweli kweli. Lakini wewe ni kichwa cha mwendo wazimu ambaye wanajifunzia kufanya nini? Kunyoa nywele. Zama hizo watu wakijifunza kunyoa nywele wanauliza pale mtaani kuna kichaa gani anaokota makopo, wakishampata sema njoo jaribia hapa. Mzaliwa wa kwanza anaweza akawa namba lakini sio wa cheo. Kuna cheo pia. Mzaliwa wa kwanza wa cheo anaweza akawa wa kwanza kwa namba, au anaweza akawa wa pili hata watatu kwa namba. Anaweza kuwa wa mwisho kwenye familia kwa namba, lakini ni wa kwanza kwa cheo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa acha. Mbona mnafanya hivi? Wangapi anasema mimi sijaelewa, rudia hapo? Wako wengi. Kuna kuzaliwa mzaliwa wa kwanza kwa namba, yani aliyetoka kwanza tumboni mwa mama. Huyo ni mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Alafu anakuja wa pili, anakuja wa tatu. Kama mko saba nyumbani kwenu, sawa, mnaenda kwa namba. Lakini kuna mzaliwa wa kwanza kwa cheo. Yaani cheo maana yake majukumu. Yeye sio wa kwanza kuzaliwa, lakini majukumu anayoyabeba ni kama mzaliwa wa kwanza. Kuna wenzenu wako hapa, muwaheshimu, msije mkawachokoza chokoza sana. Muwe makini nao sana. Yuko hapa anasoma, yuko mwaka wa pili, lakini bado anamsomesha mdogo wake sekondari. Wako hapa, msiwaone tu watu wamekaa wametulia hapa, wana majukumu mazito sana. Kwa saa nyingine hata nao ukilalamika sana, Mungu anakutazama na kukwambia hivi, nikikupa mzigo niliompa fulani utaweza wewe? Kwa wako hapa, mzaliwa wa kwanza wa cheo anapewa majukumu mengi. Na ukitaka ujue, watakuja kukuangalia ukiwa umelazwa Benjamin Mkapa hapa, unaumwa. Wanafunga safari kutoka Simiyu, wanakuja kukuona na watakupa pole, na uko kitandani, na watakuhudumia, utatoka, utarudi nyumbani. Uko pale bado umeambiwa akae kae kidogo, basi watakuja kukuambia sasa tunaona umerudi nyumbani na sisi inabidi sasa turudi kule Simiyu. Unawaambia kabisa asanteni kwa kuja kuniona, safari njema. Wanakuambia nauli. Yaani walikuja kukuona mgonjwa, lakini bado wanakuomba nini? Nauli. Mzaliwa wa kwanza wa cheo utajigundua we mwenyewe pale ambapo unaomba msaada na ndugu zako na huna. Huna kabisa, lakini wanakuomba msaada. Na usipotoa wanakuchukia kana kwamba mnadaiana.
Usijisikie vibaya, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa cheo. Ukikuta haya na kukuta, usilalamike, piga magoti, mwambie Mungu, umenipa hiki cheo, nipe na vyanzo vya uchumi. Haleluya. Ndio maana kwa mujibu wa hili andiko la Warumi sura ya 9:13, wa kwanza kuzaliwa ni Esau, lakini wa kwanza kwa cheo ni Yakobo. Ukija kwa habari ya duniani hapa, wa kwanza kuzaliwa duniani kwa namba ni Adamu, lakini wa kwanza kwa cheo ni Yesu Kristo. Unaona jinsi inavyokwenda sasa. Kwa anaposema kwamba kwenye Warumi 9:13 kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Yaani Mungu aliangalia mzigo wa agano langu hauwezi kubebwa na Esau. Jana hapa nimwambieni usiku hapa ya kwamba mgogoro wa Esau alikuwa hajui kutofautisha nachokitaka sasa na nachokitaka lini baadaye. Dengu ikasababisha auze uzalio wa kwanza. Dengu. Yaani kwa urahisi kabisa. Na Yakobo alikuwa mjanja. Nimwambie neno Yakobo maana yake ni mjanja mjanja. Sio mjanja tu, ni mjanja mjanja. Yaani mwenye hila. Ndio maana mimi najenga movie yangu kichwani wakati amepika dengu na amekuja Esau ana njaa, mate yanamtoka na hana chochote, na apiga picha tu kwa sababu kajamani kajanja kajanja, huenda sasa ndio kanafungua fungua kile chungu ili moshi utoke, harufu itoke wewe. Unaona bwana, sema nisaidie, nisaidie mwenzako nakufa. Na unajua ukiwa na njaa harufu ya chakula inazidi kuwa nzuri zaidi, eh? Kwa hiyo anakana mringishia kabisa, sema si ndio hii niite kaka. Mwenzake anasema lakini nitakuitaje kaka, mimi ndio wa kwanza. Niuzie uzalio wako wa kwanza kwa dengu. Na watoto wa namna hii unajua vinasumbuana wenyewe mpaka wazazi hawajui. Ngoja na nyie mtafika umri wa kuwa na familia zenu. Wengine ni watu wazima mna familia zenu. Pale nyumbani kwako una utawala wako, alafu wale jamaa wana utawala wao. Na wana kiongozi wa kwao, na hutakaa ujue. Yaani ukiingia pale wanaishi kulingana na wewe ulivyo. Ukitoa mguu wana madaraka yao. Ndio maana ukitaka ujue nani aliyeharibu kitu pale nyumbani, waite wote, wapige mkwala, alafu waangalie uso. Kama aliyeharibu ndio mbabe wao, hawatamtaja. Utakuta tu vimeangalia chini vyote. Nani aliingia chumbani akachukua ile pesa, vimeangalia chini. Mniambie nitawachapa wote hapa. Wewe angalia tu dogo yule mdogo kabisa, utamkuta. Yaani nataka aangalie aone kwamba huyu muhusika ananiona au hanioni. Kwa yule aliyeangaliwa huyo ndio shughulika naye, ndiye mwenyewe. Wana vyeo vya kwao. Kwa hiyo zoezi linaendelea, Rebeka hayupo na mzee Isaka hayupo, vijamaa vikapeana mikataba vyenyewe. Alivyosema wewe ndiye mzaliwa wa kwanza, akamkabidhi. Lakini kiukweli utaratibu ni kwamba Yakobo alitakiwa abebe, asingefanya kwa hila. Angebeba tu, maana yeye ameonekana ana misuli ya kubeba. Kabisa. Usiwe mshauri nasaha kama huna kifua cha kubeba mambo ya watu. Watu wa social. Mnaenda kukumbana na kesi kule za ndoa. Umepangwa kijiji na serikali fulani huko, pap, kapangwa hapo kazi, sehemu ya kwanza hii. Unakuta mgogoro, unaambiwa kuna mgogoro wa ndoa, ingia hapo kwenye ofisi ukausuluhisha. Ile kuingia pa ex wako. Ah, unasema hapa nalipiza kisasi, nitawachanganya hapa. Hapana. Mbeba maagano anatakiwa ajue kutunza siri. Haleluya. Ndivyo inavyotakiwa iwe. Jua kutunza siri. Isaka cha kwanza kabisa alikuwa ni mbeba agano. Maana Mungu alikataa akasema huyo Ishmaeli unayemsema sina kazi naye, lakini Isaka. Andika kitabu cha Mwanzo 17 fungu la 17, mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa. 17:17, mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Hapo Abrahamu akasujudu, akacheka moyoni mwake akiwaza, ati inawezekana kweli mtoto kuzaliwa kwa mzee wa miaka 100? Na je, Sara ambaye umri wake ni miaka 90 anaweza kupata mtoto? Mnakumbuka aliyecheka mwanzoni alikuwa ni nani? Awamu hii Abrahamu naye anafanya nini? Anacheka. Yaani wote wamekumbwa. Wakati mwingine ni rahisi kumtia moyo mtu akiwa na changamoto, lakini mkakutana watu wenye changamoto zinazofanana, mnaongea lugha moja.
Na yeye awamu hii anacheka, anasema miaka 100? Hapana. Sikiliza, mpango wa Mungu na mpango wa mwanadamu havipelekani. Haleluya. Kama vile Mungu anasema mawazo yangu yako juu sana na akili zangu ziko juu sana, asema Bwana wa majeshi, hauwezi kuzichunguza. Fungu la 18 kwenye kitabu cha Mwanzo 17 anasema, basi Abrahamu akamwambia Mungu, laiti ungekubali ahadi yako hiyo imhusu Ishmaeli. Kumbuka Ishmaeli ameshazaliwa na Mungu anamwambia utapata mtoto. Alafu Abrahamu anasema miaka 100 hii haiwezekani. Laiti Mungu, haya mambo Mungu tusiendelee kuyaongea sana. Nataka unitazame hapa. Yaani kana kwamba anaambia Mungu, nahisi kuna namna unatimiza mambo yako lakini sio kwa staili hii. Biology hapa inagoma. Nadhani hii habari ya Isaka kutokea kwa huyu mama tuachane nayo. Mungu, mimi nasema upitie tu kwa Ishmaeli, hakuna shida yote. Fungu la 19. Mungu akamjibu, la, ila mkeo Sara atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita Isaka. Nitaliimarisha agano langu kwake na kwa wazao wake kuwa agano la milele. Fungu la 20. Na kuhusu Ishmaeli nimesikia ombi lako. Yaani jamaa alikuwa na raha sana. Mnaongea na Mungu mpaka mnajadiliana. Mnamshawishi mpaka Mungu anakuambia, kuhusu hii habari yako ya kwenda China kusoma nimekusikia. Haleluya. Mungu anakuambia China utaenda, ila utaenda Uingereza kwanza. Haleluya. Yaani mnajadiliana, anasema kuhusu Ishmaeli nimekusikia. Umenisikiaje? Anasema Mungu akamjibu, la, ila mkeo Sara atakuzalia mtoto wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nitalimarisha agano langu kwake na wazao wake kuwa agano la milele. Na kuhusu Ishmaeli nimekusikia ombi lako, nitambariki, nitamjalia watoto wengi na kuwazidisha sana. Ishmaeli atakuwa baba wa watawala 12, nami nitamfanya kuwa baba wa taifa kubwa. Najua kuna discussion kubwa inaendelea kuhusu Israel na Palestina, watu wakisema kwamba wanapambana, ni watoto wa ndugu moja, huyu ni wa Ishmael na huyu ni upande ule wa Isaka, lakini hiyo argument haina mashiko yoyote. Kiuhalisia kabisa wa Palestina sio wa ukoo wa Ishmael, ila ni kwamba tumechanganya tu, tukiona Mwarabu yeyote tunamuingiza kwenye Ishmael. Ukiniambia je, watu wa Saudia na huku ambako karibu kidogo na Misri huku kidogo kulikuweko na makundi ambayo Waishmaeli walikuwa wanatokea huko, lakini kwa Wapalestina yani hakuna mjadala wowote katika hilo, wala si Waishmailia, wale ni Wapalestina kabisa, ni Wafilisti. Ni kwamba tu hii misamiati ilikuwa inabadilika kadri karne zinavyoenda. Philistine, Philistine, Wafilisti, Palestine. Kwa hiyo jamaa wanadundana tangu miaka na miaka. Hata hivyo kuwachanganya kuwa taifa moja ni zoezi moja gumu sana. Wataendelea kudundana tu siku zote. Anyway, ile ni vita ya miungu na Mungu mwenyewe anajua ataimalizaje. Lakini Ishmaeli akapewa watawala 12. Fungu la 21. Lakini agano langu nitalithibitisha, litathibitika kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia mwakani wakati kama huu. Mungu anastiki pale pale. Mungu hapitishi agano lake popote, ila anapitisha agano lake kwa mtu fulani. Na huyo mtu fulani ni wewe unanitazama leo. Kuna kitu ambacho Mungu anapitisha kwako. Na tangu jana nimekuambia kuna viashiria vya maisha fulani ambayo unaviona kwenye maisha yako. Mungu anakuimarisha, anahitaji uweze kusonga mbele. Na leo anakuambia tena kuna maisha fulani ambayo lazima uyazingatie. Anasema nitathibitisha agano langu. Sasa yeyote ambaye Mungu ameweka ndani yake agano ni tishio kwa ulimwengu wa giza. Wakikuona tu hivyo wanajua wewe ni tishio. Wewe ni tishio. Sasa wale ambao hawajui wanasema kwani mimi nimewakosea nini? Mbona naandamwa sana? Acha uandamwe, hawana shida na wewe, wana shida na kitu ambacho kiko ndani yako. Na wengine maisha yanakuwa magumu mpaka unaamua kwenda kwa waganga. Maana kuna watu wanakuambia nyota yako imechukuliwa. Hakuna cha nyota kuchukuliwa, unahangaishwa tu. Nyota yako haichukuliwi na yeyote. Kuna mtu ananitazama, mchungaji, kwani kuna kitu kinaitwa nyota? Ni lugha tu. Kwenye Biblia imeitwa kura, ipo kwenye Zaburi ya 16.
Lakini kila mmoja amezaliwa na kitu alichokibeba. Wao wanahangaika na hicho kitu, ndicho ambacho wanakitaka. Kuna watu wengine hapa nyewe ni mashahidi, mitihani karibia ndipo unaanza kuumwa. Unashangaa tu unaumwa, unaumwa, unaumwa. Mwingine akanambia mchungaji, ubaoni kule sioni. Lakini mwalimu akishamaliza kufundisha naona. Sasa nawaambieni wote ambao ujumbe huu ni wa kwenu. Cha kwanza unatakiwa ukibebe wewe kama mbeba agano. Usije ukaruhusu woga ukatawala maisha yako. Maana woga ni mlango wao mkubwa ambao wanaupitia. Woga. Anahitaji uogope, na ni wajanja, atakuletea marafiki, anakuambia umeteseka sana, mimi kuna mtaalamu namjua atakusaidia. Utaenda kwa huyo mtaalamu. Aliyekuletea changamoto ni shetani. Alafu huyo ambaye anakusaidia ni mfuasi wa shetani, wakala wa shetani. Yaani kuna saa mnaenda kule na Mungu awasaidie wengine, Mungu awatoe katika vifungo hivyo, maana wengine mmekuja hapa bado mnavyo. Kule ulikoenda, yani aliyekufanyia ni shetani, na yule ambaye anakwenda kusaidia pia ni wakala wa shetani. Kwa ile unakanyaga tu wanaambizana amekuja. Sasa anasema malizia mchezo. Sasa tumalizieje hapa? Sasa mtulize kidogo na Panado. Ndio maana unaona mambo kama yamekuwa mazuri hivi, lakini bado umekuwa mtumwa wao. Usishangae kuna watu wakubwa ambao wanakwenda kufanyishwa vitu na waganga mpaka unashangaa. Yaani ukimuona na cheo chake, ukimuona bungeni akiwa anajibu hoja, alafu ukigundua kwamba kuna mganga wake mahali fulani anaenda anavuliwa nguo zote usiku. Unasema hivi hawa watu wanaishi maisha gani hao? Mimi nawaambieni ndugu zangu mnaonisikiliza hapa na wote mnaonitazama, ikiwa Mungu amepitishia agano fulani katika maisha yako, iwe ni agano la kuwa mbunge katika jimbo lile, iwe ni agano la kuwa mkurugenzi, iwe ni agano la kuwa mwalimu mzuri, iwe ni agano la kuwa daktari mzuri, specialist wa watoto, wa wanawake, iwe ni agano la kuwa mwanasheria mzuri, uwe mwanadiplomasia mzuri, vyovyote vile baki na Mungu, maana kupitia Mungu kuna kufanikiwa. Kwingine kote atakudanganya. Shetani hata kama akukumbatia akupige busu atakuua tu. Hana mpango mzuri. Tena kwa taarifa yako, maumivu ya watu ndio chakula chake. Nione hivi uniache hivi hivi. Nimeona mengi. Mengi kabisa. Nimewahi kukimbiziwa mtoto nikaachiwa mikononi mwangu hivi. Ghafla watu wamekuja huku pupu wanafukuzana. Gari moja iko mbele, nyingine iko nyuma, spidi kweli kweli. Niko ofisini. Wanakuja mpaka kanisani. Mama ndio wa kwanza kutoka nje, anakimbia anakuja ofisini kwangu. Amebeba mtoto, mtoto anaendelea miguu inapiga namna hii. Mume huko anapiga kelele, nirudishie mtoto wangu. Mama anawahi, anaingia, na mimi nimeshikwa na butwa, anashangaa kuna nini, ananiachia. Anaambia mchungaji, shike mtoto wangu asife. Na mimi nachanganyikiwa, kwani kuna nini? Mawazo yangu yasema hizi ni degedege, mpeleke hospitali. Alafu ndume inaingia, namtaka mtoto wangu, alafu wewe ni pastor. Hujapewa maelezo kwamba kuna nini. Umeachiwa na unakaona kanapiga piga miguu na unakaona huku mate yameanza, alafu jamaa anakuja sema nipe mtoto wangu. Kwa akili yako inahangaika, unawaza mbona ni degedege, unajaribu kushika yuko sawa sawa. Mama anasema mchungaji, omba haraka sana. Naendelea kuhangaika ni nini? Ananiambia huyu mzee anataka kumuua mtoto. Mimi nachukulia ni mambo tu ya kawaida, maana pia watu wakienda kupiga ramli wanaambiwa mambo ya uongo. Si mnajua hilo eh? Tukaingia kwenye maombi ya haraka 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 haraka. Mimi huyu Mungu kwa jinsi ninavyomuelewa ni tofauti na wewe. Nikiwa na maana kwamba kuna saa unawaza mpaka hapa tuimbe wimbo namba 3 ndipo tuombe. Kuna saa wimbo namba 3 hauji. Kuna saa hata wazo kusema tupige magoti halitakuja. Ni kuongea na Mungu kama mnajadiliana. Huku naendelea na maombi, naendelea na maombi, nimemshika mtoto, namsikia mtoto kama anapunguza sasa ile habari ya kupiga piga miguu, kanapunguza kanapunguza, na mtoto anatapika na ananitapikia wakati nimemshikilia namna hii, na baadaye kana hema kametulia kabisa. Kako vizuri, kananitazama. Yule mama anazunguka pale ofisini kwangu huku analia kwa furaha akimshangilia Bwana. Mimi nimeshikwa na butwaa, nataka waondoke nimuulize Mungu ni nini hiki ambacho kimetokea, lakini inabidi na mimi niwe jasiri wakati huo. Alafu nimemtazama yule jamaa direct moja kwa moja, na yeye anaishiwa na nguvu kwa tukio ambalo limetokea. Ndipo anakuja taratibu, anaambia mchungaji, naomba tuingie ndani tuongee kama wanaume.
Tukaanza kujadiliana, kujadiliana, kanisimulia yote. Sitakwambia yote aliyofanya. Lakini nikagundua yule mama hakuwa muongo. Ilikuwa ni sahihi kabisa. Mgogoro wote ulioko ni nini? Ni fedha. Wanataka utajiri. Inamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote ukaipoteza nafsi yako? Kuna raha gani? Namshukuru Mungu yule bwana tukaongea naye vizuri, akakubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na nakumbuka nilimbatiza mwenyewe. Japo ilikuwa kazi kwa mama kumshawishi, maana mama anasema, "Pastor, hawabadiliki hawa." Nikakumbuka ya Paulo, alimpokea Yesu lakini bado waumini walikuwa wanamkimbia kwenye makanisa. Mungu atusaidie sana. Lakini nisiishie hapo. Yule mtoto ambaye ndio alikuwa na hizo changamoto zote, sasa hivi yuko form 5 kama sijakosea. Kama sijakosea. Nadhani yuko form 5. Nafikiri ni form 5. Kale katoto ni smart. Nikagundua shetani naye hataki ambao hawako sawa sawa. Anatazama anasema hawa ndio naowataka hawa. Mungu anasema agano langu ni kwa Isaka, lakini kuna gharama yake. Sikiliza, maisha ya mbeba agano ni tishio. Mwanzo 26 fungu la 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Hey, nisikilize. Kuna watu najiuliza mbona wanakuchukia. Hujawahi kuona wengine mnasimuliwa na ndugu zenu, wengine mmetoka kazini mkaja kusoma hapa. Mmetokea makazini mmekuja kusoma. Unashangaa bosi yuko juu yako kwa cheo hata mara tatu, lakini anahangaika kukufight wewe uliyeko huku chini. Unajiuliza hivi nimemkosea nini? Issue ni kwamba kwa cheo amekuzidi, lakini una nguvu kuliko yeye. Kwa wewe unakuwa tishio kwake. Kila kikuona wewe unajiona mtu wa kawaida, lakini anaona nguvu iliyoko ndani yako. Na hapo unatakiwa ufundishwe namna ya kupambana kiroho. Ukiona wewe uko chini, bosi wako yuko juu na anakushambulia, jifunze kunyamaza na kuongea na Mungu zaidi. Acha kujibizana naye. Yule ni bosi wako, mpe heshima kama bosi. Kama kawaida, Daudi alifuatiliwa sana na Sauli vibaya mno. Lakini mara zaidi ya moja Sauli akawekwa mikononi mwa Daudi. Ya mwisho kabisa, mnakumbuka kuna ile moja akakata kaupindo kavazi. Jamaa yuko ndani kuangalia hivi, askari zake wanamshtua, anambia mzee ameingia yuko hapo na wamechoka, wameshikwa na usingizi, Sauli amelala. Mmoja akamwambia ndio ile saa Mungu aliyosema atamtia adui yako mikononi mwako. Twende. Daudi akasogea kucheki ndume na koroma. So unajua kuna wale watu wanaoendesha magari usiku. Fiat. Alipomtazama pale akasema toa upanga wako umpige. Daudi akatoa upanga wake. Alipotazama akasema no, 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 no. Ni bosi wangu. Akakata upindo wa vazi. Akaondoka. Asubuhi jamaa ametoka anatembea ameenda mbali. Daudi akamwambia maisha yako yalikuwa ya thamani machoni pangu, ndio maana sijakuua. Kuna mwingine ukiwa unasumbuliwa na bosi, ikatokea kuna tume ya kumchunguza bosi na ukateuliwa kuwa katika wajumbe wa ile tume. Sema bas bas. Na mafungu ya Biblia ukiyatafuta utayapata, yapo. Naye Bwana atawatia mikononi mwako adui zako. Unasema hapa ndipo namalizia. Trip ya pili, Daudi alienda tena akamkuta Sauli yuko pale. Alichofanya ni nini? Akachukua gudulia la maji, akalimwaga lote, akaondoka nalo. Akaenda upande wa pili akampigia kelele. Zama hizo alikuwa anapiga kelele kwa kukunja mikono namna hii ili sauti iende. Akaita askari, maana wanajuana. Daudi anawaelewa wale askari wa Sauli, maana Daudi alikuwa mkuu wa kikosi cha kumlinda mfalme. Kwa hiyo anawajua na majina yao. Akamwita fulani. Jamaa likajibu kwa jeuri kweli, wewe nani ambaye unampigia kelele mfalme? Akamwambia, akamjibu yule askari, sema ulipaswa kufa leo. Daudi ndiye anamjibu yule askari, mlinzi wa mfalme. Maana hapo nyuma alikuwa ndio mkuu wa kikosi cha kumlinda mfalme. Kwa hiyo anamjua, alikuwa anamtuma kazi.
Kwa anamwambia wewe ulipaswa kufa leo. Akasema kwa nini? Ulishindwa kumlinda mfalme. Na tazama tumechukua gudulia na kumwaga maji na hakuna aliyetambua. Sauli akageuka akasema, hiyo sauti ni ya mwanangu Daudi. Alivyomgeukia tu, Biblia inasema Daudi akainama kifudifudi. Yaani yuko mlima kule, Daudi yuko huku. Alivyosikia tu Sauli amegeuka, sema hiyo ni sauti ya mwanangu Daudi. Alivyogeuka tu Daudi akainama hadi nchi, ishara ya kwamba wewe ni bosi, mimi ni mtumishi tu. Ingekuwa ni wewe, hey, ukome. Kwanza ningekumaliza wewe kabisa. Akainama hadi nchi. Nimesoma maneno ya Daudi mpaka nasema huyu jamaa alikuwa pekee sana. Akamwambia Sauli, bwana wangu, nina uovu gani unaniwinda kama mnyama? Anasema kama kuna kosa ambalo nimefanya, basi Bwana na anihukumu. Anasema lakini kama kuna watu wanakudanganya, wanakupa maneno dhidi yangu, Bwana na akahukumu kati ya mimi na wewe. Hilo ndilo jibu la mtu anayeshambuliwa na bosi. Mwambie hii hukumu ni mwachia Mungu, Bwana ndiye akahukumu, mimi sitaki kuingilia huko, lakini wewe ni bosi wangu. Ukijua hii siri, wewe ni mbeba agano, utaendelea kupandishwa. Haleluya. Haleluya. Utaendelea kupandishwa zaidi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Nimeangalia ile story pale nyuma yake, kwa nini ilitokea. Ilikuwa Isaka akipanda mbegu moja anavuna 100. Abimeleki akatazama akasema, huu wapi huyu? Lakini sio hivyo tu, jamaa alikuwa anafanya kazi kwa bidii kweli kweli. Sema ondoka. Kumbe Mungu anambariki Isaka kwa sababu ya agano. Siku zote wabeba maagano wana tabia ya kushambuliwa, lakini Mungu anawalinda. Kuna wengine mko hapa kwenye familia zenu ndiye pekee mliopeleka injili pale nyumbani. Kitendo cha kupeleka ibada wanakuchukia mpaka mashangazi. Maana kuna vitu vyao vinaharibiwa. Unachukiwa ovyo. Lakini Mungu yuko upande wako, usiogope hata kidogo. Anayebeba agano anakuwa tishio kwa sababu ya kile anachokibeba. Yakobo alikuwa amebeba maagano. Ndio maana kwenye Warumi 9:13 akasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Wewe unakuwa tishio siku zote. Yakobo alikuwa ni tishio kwa watoto wa Laban. Nikwambie tu kwa haraka haraka. Yakobo wakati alipochukua lile agano, pap, Esau akasema siku baba yangu akifa na huyu jamaa naye namuua. Mama yake akasikia. Unajua nimechunguza sana, mtanisamehe kama nitakuwa nimewakwaza. Nilikuwa naangalia ubongo wa Rebeka na ubongo wa Isaka. Nikagundua Rebeka alikuwa na ubongo smart kuliko Isaka. Hamjanielewa bado. Nendeni mkasome historia yao. Kwanza Isaka ni mbeba maagano, lakini kwa habari ya kuwa smart, Rebeka alikuwa smart. Pastor, hatukuelewa. Jamaa alifika miaka 40 hajui hata kuposa Isaka. Yaani hajui hata kuposa. Baba yake anasubiria angalau amwambie, baba, nimeona msichana. Miaka 40, mzee akashtuka. Hapa panafaa kweli. Mwisho ikabidi amuite mtumishi wake amwambie, bwana nenda ukamtafutie huyu jamaa, maana tusipoangalia anazeeka. Lakini cha pili, ubongo wa Yakobo na mama yake vinafanana, maana angalia discussion zao, ndio maana walipendana. Walipendana. Esau na mzee Isaka walipendana. Wana vitu vinafanana. Yaani kuna watu hapa wananitazama, wewe mchungaji, kweli niwaulize ni swali. Mzee Isaka alisema apewe nini ndipo atoe baraka? Ongeni basi kwa sauti jamani. Alisema apewe nini ndipo atoe baraka? Chakula. Esau alitaka apewe nini ili akabidhi uzaliwa wa kwanza? Ukiona mwanaume anayependa kula sana hawezi kupewa maagano. Chunguza sana. Hivi mmegundua kwamba watu ambao ni wavivu ambao hawafanyi kazi wanapenda kula sana? Sana, mtu mvivu we. Kapilau kidogo kidogo. Kuna wali wa rangi, Mweupe, weka tu, niwekee tu kidogo. Wanajua kuchagua hawa. Anaangalia tena pale, sema hapa anaambiwa kabisa na mtu kuna kachumbari, kuna mboga za majani na hapa kuna mboga mboga mchanganyiko hapa. Sema kachumbari weka kidogo na mboga za majani kwa mbali. Hapana. Sasa akasema kwamba mbona huyu jamaa naye alikuwa anaonekana kwamba anapika. Nataka muone hii brain ilivyo smart. Yakobo kuwa na mama yake sio hoja ya upishi. Hey, sikiliza vizuri. Yakobo alikuwa anatunza wanyama. Ni mtu ambaye alikuwa anaangalia future. Esau hana future nzuri kwa sababu utaishi kwa kuwinda. Yaani siku zote ukikosa swala watoto hawali. Yakobo ni smart, akatunza wanyama. Mama naye akatazama akasema atamuua kweli. Esau unavyomjua atamuua ndugu yake. Mwisho akaenda kwa mume wake, ambia Esau ameoa mabinti wa hapa wanahangaisha sana moyo wangu. Huyu mama ana akili, sikia hiyo akili ilivyo kweli. Anasema Esau ameoa mabinti wa hapa wanahangaisha sana moyo wangu. Sasa naona bora tu Yakobo yeye aende huko akaoe kwa kaka yangu kule. Maana sasa kama hao wananitesa hivi, je, Yakobo naye akiongeza si nitakufa? Mzee Isaka akasema na aende tu. Cha pili umuone Isaka kwamba ana changamoto kidogo. Wakati wa kutoa baraka. Wewe baraka gani ambazo zinasubiri mpaka unywe supu ndipo utoe? Lakini kingine, ka Yakobo kakiongea na mama yake kuhusu kwenda kumdanganya mzee, kanajua hesabu za probability. Kako smart, kanamwambia mama, baba yangu haoni, lakini huwa ana tabia kupapasa. Kwa nitakapoenda pale atanipapasa. Angalia huu bongo jinsi ulivyo smart. Umetengeneza kitu lakini pia unatengeneza kwamba kuna uwezekano wa tatizo kutokea. Tunalitatuaje? Mwanamume yeyote lazima uwe na uwezo wa kuona matatizo kabla hayajatokea na kutengeneza suluhisho kabla hayajaja. Huyo ndiyo mwanamume. Wanawake wao ni emotional, wameumbwa hivyo kuwa emotional. Wao wakiona bomu, wanashtuka. Lakini mwanamume haitaki bomu likipiga unapiga kelele. No. Mwanamume pakitokea bomu usipige kelele, kwanza sauti yako haifai kupigia kelele. Jamani, kwani inawezekana kweli? Hey, jamani. Sinaona hata haifiki mbali. Unatakiwa kitendo cha kusikia kuna viashiria vya risasi au bomu, unalala wapi? Chini. Ili usikilize imetokea wapi, tunaokoaje. Wanawake wao ni emotional. Ni kweli katika majeshi yetu, nendeni mkaangalie, tuna wanawake wengi wana vyeo vya juu vya jeshini. Wapo. Lakini wanajeshi waniambie mimi huenda ndo nimekosea, wao ndo wanajua kuliko mimi. Ni ngumu wakiwa kwenye vita kuweka wanawake mstari wa mbele. Never. Sio hoja ya kuwadharau, ni hoja ya kimaumbile. Maana wao wana kitu ambacho tunakiita reflective thinking kuliko sisi. Yaani wanafikiria kwa kuleta na huku, wana reflect. Ndio sababu unaweza kukuta wanaume wanachimba choo hapo, na kuna choo kingine hapo inatakiwa wakimaliza kuchimba wakatoboe kwa chini kile kinyesi kije, na wanaletewa chakula wanakula eneo hilo hilo. Wanaume wanaweza. Maana wanaume wanaenda kwa kureason zaidi. Mwanaume anakuuliza, hii ni pilau ipo kwenye sahani, kuna uhusiano gani kati ya sahani na choo kingine ambacho kiko kule? Mwanaume anasema nakula, nitaendelea na kazi. Mwanamke kwa sababu ni reflective, anaanza kuwaza, anaona kama vile kile kule kiko havina uhusiano wowote. Sasa ukamweka mstari wa mbele kwenye mapambano makali kabisa, mapambano na wanajeshi, uko mstari wa mbele, ule wa mbele kabisa, kikosi kiko hapo cha adui zenu, wanarusha risasi na nyinyi mnarusha risasi. Kuna uwezekano mkubwa mmesimama askari watatu hapa, Mwenzako hapa akapigwa risasi, kichwa kikapasuka na ubongo kakuangukia. Kwa hiyo mwanamke uko naye hapa kimepigwa kimepasuka hapa, ubongo umemruka. Lakini mwanamume ana uwezo wa kuona mwenzake amepigwa na akamkanyaga chini. Unanielewa ninachosema eh? Ni mwenzake kabisa. Kapigwa na anamkanyaga chini atulie kabisa, wakati anaendelea kujibu. Wakati huku mwenzake yuko wapi? Yuko chini. Na anamtuliza hapo kabisa ili asiendelee. Mwanamke hawezi. Sio swala la dharau, ni maumbile. Wanawake, kitu ambacho Mungu amewapatia nyie kutuzidi kikubwa kabisa mojawapo ni uwezo wa kustahimili maumivu, sio kuona matukio ya kutisha. Maumivu nyie mnaweza, mmetuzidi mbali sana. Subirini siku moja utaenda na mkeo kwenye msiba. Au mkeo anaweza akamsindikiza rafiki yake kwenye msiba. Yaani rafiki yake tu anamwalika, bwana nisindikize kwenye msiba. Anasema wa nani? Mtoto wa mjomba alifia da. Sasa wanapitisha hapo Dodoma, haya twende. Mnaenda pale mmejifunga nguo zenu vizuri. Haya, wewe nenda tu kamuone mkeo vituko vyake pale kwenye msiba. Anaona wale wanapita pale na yeye analia. Analia kabisa kabisa. Ukirudi nyumbani wewe tumuulize, nilikuona unalia kwenye msiba. Nikwambia ndio. Marehemu unamjua? Nakwambia hapana. Hivi nini kimefanya wewe ulie? Atakwambia kweli watu walikuwa wanalia sana kwenye ule msiba. Unajua hawa hata kuongea wanawake pia wanaongea kwa emotions pia. Ndivyo walivyo. Sasa unapoona Mungu anakabidhi agano, lazima anakabidhi kwa mtu ambaye pia anaweza control emotions zake. Hallelujah. Hallelujah. Msikilize Daudi wakati anakaribia kufa. Yule jamaa alikuwa mpiganaji mpaka mwisho, anakabidhi agano kwa Suleiman. Maana amelibeba, inatakiwa akabidhi tena. Anamwambia Suleiman, sasa mwanangu Suleiman, ukatende kiume. Ai, inakuwa kwaje? Akamtajia listi. Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Jina Daudi, ukiita mtoto Daudi, jipange. Msiniangalie vibaya, natoa tu mfano wa kibiblia hapa. Watu wanakimbilia jina la Daudi kwa sababu kwa ile maana ya kwanza, beloved one, mmoja aliyependwa. Alikuwa na influence kubwa yule jamaa. Kila anapoenda Daudi alikuwa anakubalika, lakini hawajui kipengele cha pili. Neno Daudi maana ya pili ni man of valor, mtu wa fujo, mtu wa kupigana. Amekaribia kufa, lakini bado ana listi ya watu ambao anataka wamalizie. Miaka ya kutosha kabisa yuko pale kwenye kiti cha mwisho kabisa, anakufa pale. Anambia Suleiman, mwanangu njoo ukatende kiume. Anasema sawa baba. Wafuatao. Anamkabidhi agano. Agano unakabidhiwa na majukumu. Yoabu asije akashusha mvi zake ahera kwa amani. Sema sawa baba. Anasema wa pili kwenye listi Shimei. Kuna jamaa anaitwa Shimei. Anasema huyo alinitukana wakati nimekimbizwa na kaka yako Absalom. Niliporudi aliwahi kunilaki, nikaamua kumsamehe, ila wewe usimwache. Akataja listi yote, sitakutajia yote sasa hivi hapa. Agano linapelekana na kufanya kazi ambazo mtangulizi wako alishindwa kuzikamilisha. Kuna watu wengine mko hapa, ukikanyaga kwenye ofisi fulani, pap, kuna vitu utakuta mwenzako hajavikamilisha, kamilisha. Baba yako kuna vitu alifeli, lazima wewe uhakikishe unaenda spidi kubwa kuliko baba. Haleluya. Ikiwa mzee wako alitembea na baskeli, usipoangalia utatembea na mguu. Kama alitembea na baskeli, lazima wewe ufanye jitihada zaidi uvuke. Lakini usije ukasahau hili, katika kila baraka Bwana atakayokupa ifunike kwa damu ya agano. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko ya Abeli. Wengine mmeingia vyuoni hapa, umeingia chuoni, lakini ulipopata ile barua ya kuwa admitted, je, ulidedicate kwa Bwana? Ulisema tu nimefaulu, unaenda moja kwa moja. Kuanzia leo anzeni kubadilika. Ukipewa cheti chochote kile, umefaulu, shika kile cheti, kifunike kwa damu ya agano, damu ya Yesu Kristo. Unasema sana funikaje? Sio kwa kutamka, ila ni kwa maombi. Unashikilia kabisa, unamwambia Mungu, nimepata cheti hiki, nimepata degree. Usishangilie tu kuvaa joho.
Kamchezo mnakafanya hamkajui maana yake, lakini nahurumia sana. Wakati ule mme graduate na joho, mtu amevaa joho lake, anashika kale kakofia. Yaani kana kwamba unasema hii elimu niliyopata iende kama upepo. Wakati wa graduation ni wakati wa kutoa sadaka ya shukrani na kumshukuru Mungu. Sio wakati wa kula sana na kusherehekea. Mimi siingilii uhuru wako. Na saa nyingine ukiongea unaweza kusema, huyu mchungaji bwana labda yeye hajasoma. Na mimi katika list ya watu waliosoma nimo. Lakini nilikuwa sielewi. Namaliza degree ya kwanza, mtu wa Mungu mmoja alinifuata ambaye namheshimu sana mpaka leo. Akaniambia wakati wa graduation usifanye masherehe mengi sana, tumia huo muda kumshukuru Mungu sana. Sikumuelewa. Mara ya kwanza nilimkubalia, akasema nitafanya hivyo, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Kumbe nilitamka tu. Nataka nikwambie degree yangu ya kwanza mimi sikufanya sherehe. Sina maana kwamba haikuwepo. Lakini saa ile majina yanasomwa, kichwa kinaniuma na malaria balaa. Natamani amalize haraka maana hata harufu ya pilau inakera. Sina maana Mungu alinifanyia hivyo. Ila nikarudi wakati ule wenzangu wanashangilia na kufurahia, mimi nilikuwa niko ndani natetemeka, naletewa panado, nikakumbuka niutumie huu muda kumshukuru Mungu. Haleluya. Ndugu zangu, nimesema haya, wabeba maagano wanatakiwa kuwa karibu na Mungu kuliko mtu mwingine yeyote, ambaye ni wewe unayenitazama hapa. Ninyi mko shuleni, kuna matukio mnayaona hapa mengi sana kuliko waliko kijijini kule. Kuna mtu anakuja hamalizi mwaka wa tatu. Kuna mtu anakuja hamalizi hata mwaka wa kwanza. Wewe Mungu amekupa hii neema, wewe ni mbeba agano. Haleluya. Usirudishwe nyuma na wanaokuchukia, ila kila shambulio litumie kama mafuta ya kusonga mbele zaidi. Mungu atusaidie sana. Akaambiwa Isaka, toka, wewe una nguvu kuliko sisi. Lakini pia maisha yako au maisha ya mbeba agano ni tishio. Anayebeba agano anakuwa tishio kwa sababu ya kile anachokibeba. Yakobo alikuwa tishio kwa watoto wa Laban. Alipokaa pale ile amekanyaga tu Yakobo, akafanya kazi. Ameanza kufanya kazi kama mnavyojua, akatamani afanye kazi lakini alipwe malipo fulani. Na kweli alilipwa malipo. Lakini kuna tukio lilitokea pale, natamani nikusomee kwa haraka haraka alafu nikuelezee tuingie kwenye maombi. Maana leo ni siku ya Jumatano, natamani kila mmoja amwambie Mungu mambo yake. Sikiliza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 31 fungu la kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Laban wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Kiswahili cha kisasa kinasema, basi ikasikika kwamba watoto wa kiume wa Laban walinung'unika na kusema, Yakobo ananyakua kila kitu cha baba yetu, ndivyo alivyopata kuwa tajiri. Fungu la pili, Yakobo akaona uso wa Laban ya kuwa haukumtazama kama vema kama jana na juzi. 31 fungu la 7. Yakobo anaongea habari ya dhuluma aliyofanyiwa. Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Haleluya. Ukisema kudhulumiwa, Yakobo amedhulumiwa mara 10. Ijapokuwa alikuwa analipwa tu matokeo ya kile alichokifanya. Sheria ya asili inasema utakachomfanyia mtu nao utafanya nini? Utafanyiwa. Mimi sikujua jamaa alipigwa mara 10, yani mzee Laban naye alikuwa hajambo. Unadhulumu hadi mkwe mara 10. Lakini kumbushe, Mungu anapodhamiria kwamba baraka fulani ni ya kwako, hakuna mtu anayeweza kuizuia. Wanaweza wakachelewesha, lakini sio kuzuia hata kidogo. Ndio sababu mimi sikuelewi wewe ambao umemjua Mungu, umeelewa Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vitu vilivyomo, alafu tena unakwenda unampigia magoti shetani. Umesahau Mungu atakufanikisha hivyo hivyo. Umekaa kwenye ndoa miaka 2 hakuna mtoto, unakwenda kwenye ramli ili uweze kupata mtoto. Sio kwamba ukienda kwa shetani atashindwa kukupatia. Anaweza akafanya mazingira yake, maana anajua biology vizuri kabisa. Anajua miti, kwa taarifa yako. Shetani anajua miti ya tiba ya kubalansisha homoni. Anajua atakupa, lakini atahakikisha katoto kakizaliwa Katakwenda kufanya kazi yake. Sio lazima kwamba eti uko umelala na kale katoto pale kameshazaliwa kana miezi miwili. Sio lazima eti usiku ukiamka ukakuta kanafanya vitu vya ajabu ndipo useme katoto kamizizi haka. Kanaweza kasifanye vitu vya ajabu kakaja kuifanya ukubwani kabisa. Vumilia kwa Mungu wewe mbeba agano. Haleluya. Acha Bwana ndiye akufikishe mahali. Yakobo alidhulumiwa. Siku moja akaambiwa na baba mkwe, ikitokea wamezaliwa wanyama ambao hawana madoa madoa, hao ndio wa kwako. Hey, Mungu akatenda muujiza. Ila tu kuna kakitu nilikaona hapa kwenye haya matukio haya. Kama kangefanywa na Pastor Mbaga, tungesema huu ni uchawi. Kibao kikageuka tena. Alivyoona kwamba wale walio wengi wanakwenda kwa Yakobo, akasema awamu hii wenye mabaka mabaka basi ndio wa kwako. Usiku Mungu akamtokea. Baadaye Yakobo amesimulia ile tukio lote na ndoto aliyoipata, lakini kule mwanzoni anaonyesha tu kwa kifupi, anasema Mungu akamtokea akamwambia kachukue mti wa mlozi. Akaenda akachukua mti wa mlozi, alafu akakatakata ukawa na mabaka mabaka fulani, alafu Mungu akamwambia nenda ukaweke kwenye maji. Akaweka kwenye maji. Wakati wale wanyama wanakwenda kunywa maji, wakinywa ile wakiona tu pap, ule mti uko pale. Kule ndani kule watoto wanapigwa lebo mabaka pa. Nimeikuta historia wakati Yakobo anasimulia wake zake wakati wanahama, anamwambia tuondoke hapa, baba yenu hanipendi tena na nini, lakini Yakobo akasimulia ndoto aliyoiota. Hebu tuiangalie kwa haraka haraka kidogo hapo ili tuingie kwenye maombi sasa. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 31 fungu la 10. Kabla ya kusoma, hebu naomba nitazame. Mna habari kuna wengine wengi mko hapa. Ninajua kabisa katika masuala ya kiroho hatutakaa tufanane misimamo. Mmenielewa? Na uelewa hautafanana. Lakini kuna baadhi yenu Mungu amesema nanyi kwa njia ya ndoto, lakini hamkuelewa kwamba ni Mungu anasema nanyi. Hiyo ilinigharimu nikaandika kitabu kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Nikaeleza njia kadhaa ambazo Mungu anatumia kusema nasi. Baadhi yenu kuna vitu ambavyo vimewapata. Kama mngelielewa Mungu wakati alivyokuwa anawapa taarifa, visingewapata. Mungu atusaidie sana. Hebu angalia fungu la 10. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Nitakuelezea vizuri hii kitu. Mungu akusaidie uielewe ili baada ya hapa ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. 11. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeyaona yote aliyokutendea Laban. Haleluya. Haleluya. Ninafunga Biblia yangu, kuna mafungu mengine ya kusoma lakini sitayasoma. Nahitaji niwaelezee hili na Roho Mtakatifu awasaidie muweze kulielewa sambamba. Sikiliza hapa na kusogelea karibu. Kabla hujashinda ulimwengu wa mwili, ni lazima ushinde ulimwengu wa roho kwanza. Haleluya. Unachokiona katika ulimwengu wa mwili kilianza kuexist katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni kuprint, ulimwengu wa roho ni soft copy. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Amekwambiaje? Amechanganyikiwa eh? Eh? Eh. Ulimwengu wa kimwili ni ulimwengu tangible, hiki tunachokigusa, huo ndio ulimwengu wa mwili. Ndio maana Biblia inasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya falme, juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Ina maana ulimwengu usioshikika, lakini ni halisi. Sasa basi, ngoja niulize swali la haraka. Hajawahi kutokea mtu kati yenu ambaye uko chuo kikuu Lakini unajikuta unaota ndoto ukiwa primary. Au unajikuta katika hiyo primary yako yani kama mnafanya mtihani hivi, lakini we maswali hutoboi mpaka muda unaisha. Nendeni mkaangalie, zikijirudia hizo ndoto, kuna matukio yanakuja kutokea baada ya hapo, ambao kama ungekuwa na akili ungeingia kwenye maombi haraka sana ili kuzuia kile kitu. Haleluya. Anachosema hapa ni nini? Anasema nimeona unavyoonewa. Mungu huyu. Mungu siku zote anajitokeza kumtetea mbeba agano. Haleluya. Yaani kuna watu ambao wanakuhangaisha, watakuhangaisha, lakini Mungu atakuja kwa wakati anakutetea. Sasa angalia hii story jinsi ilivyo. Anasema usiku nikiwa nimelala, anasema nikaona wale mbuzi na kondoo wakiwa mahala fulani. Ilikuwa ni wakati wa mabeberu kupanda majike. Anasema natazama katika ndoto, nilivyotazama namna hii nikaona mabeberu yote yanayopanda hawa mbuzi ni mabeberu ambayo yana mabaka mabaka na viraka viraka. Anasema ndipo malaika kaniita akasema, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Ndipo akasema nimeona mateso unayoyapitia. Tazama mabeberu yanayopanda wale wanyama wote yana mabaka mabaka na marakaraka. Kwa lugha nyingine, kwa kuwa mshahara wako ni kwamba watakaozaliwa wawe na mabakabaka na madoadoa, mimi nimeleta mabeberu yasiyoonekana. Haleluya. Wao wataona mabeberu ya kawaida yanapanda wale wanyama. Mungu anasema lakini wakati wakiona yanapanda wale wanyama, mimi nimeleta mabeberu yasiyoonekana, yatapanda wale wanyama. Kwa hiyo watakaozaliwa watakuwa kama ile spishi ambayo mimi nimeileta na sio spishi yao. Ai. Hujawahi kuona kuna saa unapata pesa alafu zinaisha kwenye mazingira ya ajabu ajabu. Hata ukitazama hivi, ili boom lote limetoka, limeishaishaje? Nisikilize. Hata kama ukapewa pesa nyingi kiasi gani, lakini kama huna uimara katika roho, utakuwa nazo na zitapotea. Hamjawahi kuona kule kijijini kwenu, pale nyumbani mnapoishi, kule mtaani, kuna lijamaa lina akili, limefaulu engineering vizuri, linategemewa, lakini pesa yake yote inaishia kwenye pombe. Wanawaza kumfukuza kazi, lakini wakifikia stage ya kumfukuza kazi, hakuna lenye akili kama hilo lijamaa. Wasa tumwache tu, tumwache tu. Lakini pesa yote anayoipata haina maendeleo yoyote. Watoto wa Mungu mliopata neema ya kusikiliza somo hili, ufahari wetu sio mali tulizo nazo, ufahari wetu ni Mungu tuliye naye. Kama huna Mungu, hata kama upewe nini, nimewaambieni, Bwana asipojenga nyumba, anayejenga afanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, anayelinda anakesha. Wezi watakuja na wataiba ukiwa uko hapo hapo na umelala. Sijui mmewahi kuona hii comedy. Jamaa amelala, ameacha dirisha wazi, alafu huku ameweka simu zake na hapa ameweka pochi. Mwizi akaja taratibu kwenye dirisha, akafungua dirisha taratibu, akashusha mkono wake, akachukua ile pochi chap. Wakati anachukua, jamaa liko usingizini, lakini liko nusu kuamka. Pochi inachukuliwa, likachukua na simu likampa mwizi. Mwizi naye akashtuka, mbona napewa vyote? Jamaa akachukua na nyingine tena anampa. Ile anampa ya mwisho anatokomea, ndipo anashtuka. Ah, hivi kumbe ni kitu halisi. Mwizi, mwizi ameshaondoka. Ni rahisi kiasi hiki. Ukijua kudhibiti mambo ya kiroho, ukawa na nguvu za kiroho, utashinda kila kinachokuja mbele yako. Mbeba agano anakumbwa na mashambulio, lakini Bwana anamlinda nayo. Katika kisa hiki ninapokwenda kumalizia, Laban Wakati Yakobo ameondoka, aliamua kumfuata na majeshi yake. Akasema nitamfuata Yakobo huko aliko. Mnakumbuka tulisimulia ile story, mmojawapo kati ya watoto wa Labani akaondoka na miungu. Mnakumbuka eh? Akamfuatilia, Biblia inasema akamkuta mahali fulani Yakobo amepiga hema. Huku yuko na jeshi lake na Yakobo yuko na watu wake amepiga hema. Ndipo niliposoma nikagundua Yakobo hakuwa wa kawaida. Maana pamoja na kuwa utumwani, lakini alikuwa na uwezo wa kumiliki wafanyakazi kama jeshi. We hapo ulipo kuna unayemlipa mshahara hata mmoja tu hivi? Huenda unaye. Walivyokutana Laban na Yakobo, Laban akamwambia Yakobo hivi, umetoroka, umewachukua binti zangu kama mateka, hukunipa muda hata kuwabusu wajukuu zangu, isitoshe umechukua na miungu yangu. Anasema usiku kabla sijakanyaga hapa, Mungu wa baba yako amenitokea. Haleluya. Mungu amenitokea na ameniambia usimsemeshe Yakobo la heri wala la shari. Unayenitazama, baki kwa Mungu aliye hai. Nami nataka nikuambie hili kwa neno la Bwana, ukaliamini hili, maana unakwenda kulishuhudia, na kuna siku tukikutana utaniambia. Utakapobaki kwa Bwana na hutaiabudu miungu mingine, Bwana atakukubalia kulibeba agano lake. Na mimi nakuambia hivi, atakaye kuletea neno lolote la shari kukudhuru, Bwana atakutana naye kabla hajakufikia wewe. Mungu atamtokea kabla hawajakaa vikao. Kuna mtu yuko hapa, umetoka kazini, umeomba ruhusa kuja kusoma, lakini huko nyuma unasikia kuna figisu zimeanza tayari kule kazini. Nataka nikupe habari njema. Bwana atakwenda kukaa vikao ambavyo wewe huwezi kukaa. Atatulia hapo. Natamani wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wamepata neema kumsikiliza Bwana, nendeni na nguvu ya Mungu mkijua mnabeba maagano kwa ajili ya familia zenu. Changamoto yoyote ambayo utakutana nayo, rudi mwambie Bwana nisaidie. Bwana atakutetea. Maisha ya mbeba agano ni maisha ambayo yanahitaji nidhamu, ni maisha ambayo yanahitaji kumsikiliza Mungu, ni maisha ambayo hayataki umchanganye Mungu na Mungu mwingine.